Kushangaza, hata mtu anayeitwa Mariamu, mama yake nani? Ya Yesu, alikuwepo, ambapo leo na baadhi ya watu wanaomba maombi yao kupitia kwake ili amfikishie nani? Yesu. Hapa yeye mwenyewe yuko miongoni mwa waamuo, yuko miongoni mwa wanaounganiana na kuondoa tofauti zao na kuondoa uelewa mbaya. Kumbuka Yesu, mama yake Yesu alikuwa, kuna siku moja kama sio mara mbili, alikuwa na timu mkakati ambayo walimfuata Yesu ili kumrudisha wapi? Nyumbani. Unakumbuka eh? Akamwambia, sikilizeni, baba yangu, mama yangu, kaka zangu, dada zangu, sio hao wanaofikiria nyie, ni wale wanaokubali kufanya mapenzi ya Mungu. Sasa huyu Mariamu pia ni miongoni ambao wanaitikia wito wa kukaa pamoja tena kwa subira. Hivi kuna mtu hapa ana sifa inayomzidi Mariamu? Hivi mnaelewa tukiongea hapa? Bwana Yesu asifiwe jamani. Chungu cha nne. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuchangamke sasa. Nauliza swali. Kuna mtu ana sifa kama za Mariamu? Hivi mnamfahamu Mariamu? Eh? Si mnasoma habari zake? Alipata privilege ya kukaa na Yesu kwenye tumbo muda gani? Simseme kwa sauti. Unafikiri Yesu alizaliwa, alifanyika mwili, alizaliwa mtoto akiwa kamili kama wanadamu wengine. Eh, nataka uelewe hiki. Kuna mtu ambaye ana nafasi ya karibu kuwa na Yesu kama Mariamu? Eh? Yaani mbingu zilikubali ya kwamba Mariamu akae na Yesu tumboni miezi mingapi? Eh, lakini cha kushangaza, wewe anza kuelewa vizuri. Cha kushangaza ni mmojawapo wanaokusanyika kuomba nguvu ya Roho Mtakatifu. Wewe, mimi je? Na ndio maana kanisa limekualika tuketi hapa kwa muda wa siku ngapi? Naam, ili upate nguvu ya nani? Wewe huji. Inamaanisha kwamba una sifa kubwa kumzidi Mariamu. Eh, umeshanielewa? Yaani una vigezo, yaani kwamba mama wewe ulikusanyika, lakini mimi mwenzako nina vigezo zaidi ya wewe. Simaanisha kwamba kuna watu wana sababu zao za kusema kibinadamu, yes. Wamekusanyika pale ili kuitikia wito ambao Yesu aliwaambia wakae pamoja pale Yerusalemu kwenye chumba cha juu, asiwepo mtu anayeondoka, wafanye mambo kadhaa. La kwanza ni hili ambalo pia mimi na wewe tunapaswa kuyafanya. Moja, kudumu katika umoja. Kumbuka hawa bado walikuwa, kila mmoja alikuwa na uelewa wake. Kulikuwa na makundi tofauti. Kama mnakumbuka, siku moja wanafunzi wa Yesu waliporejea walimwambia Yesu, katika pitapita zetu tumekutana na baadhi ya watu wakitumia jina lako.
Unaweza ukachukua kitu ukaweka mdomoni. Hivi kuweka chakula kwenye mdomo ni lazima kuwe na taa au mwanga? Eh? Hamna, yaani kuna ushirikiano wa hali ya juu. Kwa hiyo walikaa pamoja, nisiongee sana, jambo la muhimu ambalo Luguruni linahitajika 2026, linahitajika tukiwa hai, ni umoja wa roho, umoja, ushirikiano. Wewe mwaka huu ni mzee wa kanisa, mwaka jana okay, mwaka jana ulikuwa mzee wa kanisa, mwaka huu sio mzee wa kanisa, na unalifahamu kanisa na unamwona huyu kijana anakosea kosea, mwambie. Huo ndio ushirikiano, umoja. Kwa hiyo walikusanyika pamoja ili wawe na umoja, waelewane, waelewe kusudi na mpango wa pekee na kuweka mikakati ya kufikia ulimwengu kwa ajili ya wokovu. Umoja. Maana Paulo alielezea sana swala zima la umoja, akalifananisha kama mwili. Sisi tu viungo tofauti, lakini ni mwili nini? Mmoja. Kuna watu hapa ni masikio, wengine ni macho, wengine ni mkono na kadhalika. Kwa hiyo hali niliyonayo nisidharau mtu mwingine aliye mdogo. Kila mmoja ndani ya kanisa tunapaswa kuwa wamoja. Yuko mmoja ambaye zaka yake kwa mwezi anaweza karudisha hata milioni 10 au milioni 5 au milioni 1, lakini yuko mmoja ambao kwa mwezi anarudisha zaka shilingi 5,000 ama 1,000. Lakini katika Kristo, kulingana na kipato Bwana tupatia, tunapaswa kuwa namna gani jamani? Wamoja. Lakini jambo la pili ambalo walifanya na sisi leo tunalihitaji ni kuondoa tofauti zao. Walikaa chini kuondoa tofauti zao. Luguruni kama familia tunapaswa kuondoa tofauti zetu. Na makabila tofauti hapa, kuna level tofauti ya elimu, kuna level tofauti ya uchumi, kipato, kuna level ya wenye ndoa na wasiokuwa na ndoa. Kwa hiyo walikaa pamoja ili kuondoa tofauti, na ndio maana katika ukurasa wa 28 Matendo ya Mitume sehemu ya kwanza anasema ya kwamba wakati wanafunzi walipokuwa wakingojea kutimizwa kwa ahadi ya Bwana wao, walijinyenyekesha mioyo yao katika toba ya kweli na kuungamiana kwao walipokuwa wakikumbuka maneno aliyokuwa anawaambia Kristo baada ya kifo chake, walielewa maana yake kabisa vizuri ukweli uliokuwa umepita katika akili zao, na maneno haya walianza kuyarudia na kukumbushana wao kwa wao. Nimalizie na hii, walikemeana wao kwa wao kwa kushindwa kumwelewa Mwokozi. Waliokaa kuondoa tofauti zao. Jamani, status, maisha yetu, level yetu, makabila na kadhalika, tunapokutana hapa pamoja, sisi ni familia moja ya Kristo, tunapaswa kupendana, kuombeana na kutiana moyo. Kama kuna mtu anakatisha tamaa, bado anapaswa kukusanyika. Tunapokusanyika hapa, tunapaswa kuondoa tofauti zetu, tunapaswa kuondoa status zetu. Nilipenda hii niseme pia, nisahau. Nilipenda siku moja tulikuwa na kambi ya vijana wa kanda ya Dar es Salaam, kanisa moja pale mwaka jana. Nilifurahi sana kumwona Mzee Masanja na Kule mtu anaondoka asubuhi mzima, anaenda shambani au sokoni, akirudi anapendwa. Yaani sio pendwa, anapendwa. Tunaweza kumtaja umekuja sisi kumbe hii laiti kama tungekuwa na macho tunakanyaga lote lingekuwa mchanga. Na hakuna si wapo wale walifukuzwa mbinguni, kazi yao ni kuchapa kwa biashara. Walikuwa katika maombi na maombi katika maombi, waliomba ili wawezeshwe kupata maneno ya matumaini ya kuwaongoza wenye dhambi ili watubu kwa Kristo wapate kuokolewa. Na pale walikuwa na ibada ya pamoja, ibada ya pamoja kila wakati, mara kwa mara, walikuwa wanatii agizo la lile msiache kukusanyika kama ilivyo kawaida ya kina nani? Ibada ya pamoja, kama ambavyo leo tuna ibada ya pamoja ya siku 10 ili tuweze kupata nguvu ya Roho Mtakatifu kwenda kuifanya kazi ya Mungu na baraka Yesu yote, ninakuomba uponyaji wa chini kwa chini katika maombi yetu na watoto wako Yesu ukawaponye kwa neema yako. Maombi ya watu wako moyoni kwa ajili ya wake zao, kwa ajili ya wake zao, kwa ajili ya watoto wao. Baba, ninakuomba kwa namna ya kipekee, watendee mema kwa utukufu wa jina lako. Ninawaombea, ninakumbuka tumekuwa wote kwenye makambi, wako wale mabalozi, wako wale vijana ambao wanatazamia kwa zao, ninawaombea vijana wa kazi yako mengi yanayowazunguka ambayo yanawafanya wawe mbali na Kristo. Ninawaombea kwa namna ya kipekee, Baba, ukawashikilie kwa neema. Hata vijana wakubwa ambao wanatazamia kuolewa hivi karibuni, lakini mahusiano yamekuwa hayaeleweki, mahusiano yameonekana kama nini ama pilipili,